Mshambuliaji mwenye uraia wa Kitanzania mwenye thamani kubwa kwa sasa ni mshambuliaji pia anayecheza kwenye kikosi cha Yanga. Hapa namzungumzia Clement Mzize. Mzize amekuwa akiwaniwa na vilabu mbalimbali kwa upande wa soka la Afrika na hasa kwa vilabu ambavyo vinapatikana nje mipaka ya Tanzania, huku Yanga wakiwa wamekuza dau lake na kuonekana ya kwamba Yanga wanahitaji fedha nyingi sana ili kuweza kumwachia Mzize. Awali Mzize alipotakwa na timu kadhaa, Yanga walikuwa tayari kuweza kumuuza kwa makubaliano ya pande zote mbili, lakini ishu ilikuwa inakuja kwa mchezaji mwenyewe ambapo alikuwa akitaka mshahara wa dola 50,000. Kwa upande wa timu inayoshiriki ligi kuu nchini Misri, timu ya Al Masry yenyewe imetuma ofa rasmi ya kumhitaji kiungo huyo ama mshambuliaji huyo wa kikosi cha Yanga, ambako imetuma shilingi dola za Kimarekani milioni 1, na wanapaswa klabu ya Yanga waweze kujibu barua hiyo ndani ya masaa 24. Je, dili hilo litawezekana ama dili hilo halitowezekana? Kwa fedha za sasa hivi za Kitanzania, ukizipeleka fedha hizo inakuwa ni sawasawa na fedha ambazo ni takribani bilioni 2 na milioni 500 takribani hapo, kulingana na kiwango cha dola kinapanda na kushuka. Lakini ofa hiyo Al Masry si mara ya kwanza kuituma hiyo. Kumbuka mara ya kwanza timu hiyo Al Masry ilituma dola 600,000, lakini pia ikaja ikatuma pia mara ya pili ofa hiyo ikawatuma shilingi dola 700,000. Yote tu ni kwenye kumhitaji mchezaji huyo, ambako watahitaji kulipa fedha hizo kwa awamu mbili. Kwa upande wa kikosi cha Yanga, wao walishaiandikia barua timu ya Al Masry kwamba kwenye dola milioni 1 wanataka walipe kwa awamu mbili pekee, ambako awamu ya kwanza walipe dola 500,000, lakini na taratibu za mwisho zitakapokamilika, ambako awamu ya pili Yanga pia walihitaji walipwe dola 500,000 zingine ili waweze kumaliza mkataba huu, na walitamani zaidi fedha hizo zilipe kuanzia katikati ya mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 6 mwakani. Al Masry wao wanataka kumsajili mchezaji huyo kwa miaka mitatu ama misimu mitatu, na kwenye miaka hiyo mitatu Mzize atalipwa dola 300,000 kama mshahara kwa msimu wa kwanza, huku dola 350,000 atalipwa katika msimu wa pili na dola 400,000 katika msimu wa pili. Kwa hiyo amini katika msimu wa tatu. Kwa hiyo Clement Mzize ukitolea hiyo signing fee, si mshahara, signing fee, atakuwa analipwa bonus pia, ambako anaweza akitoa assist 10 kwenye ligi kuu nchini Misri atakuwa analipwa kiwango cha dola 15,000, na kama timu yake itamaliza nafasi 4 za juu atalipwa kama bonus tu ile kifuta jasho dola 10,000. Lakini pia kama atashiriki asilimia 60 ya michezo ya ligi nchini humo kwa msimu yote ambaye atakuwa amesajiliwa hapo, basi kiwango chake kinaweza pia kikaongezwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni hayo tu ambayo yanajiri kwenye soka la Clement Mzize, ama mchezaji ambaye tunajivunia kama Watanzania kuwa naye, na hasa kwenye michuano ya CHAN tunaona namna ambavyo anafanya vizuri zaidi.